Watu 34 wameripotiwa kuuawa kwa mashambulizi ya Marekani huko Iraq na Siria. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell atoa rai kwa pande zote kupunguza mvutano Mashariki ya Kati. Na Rais William Ruto wa Kenya ameonyesha kidole watendaji wazembe na wala rushwa baada ya mlipuko wa gesi ulioua watu watatu. Habari kamili. Baghdad. Takriban watu 34 wakiwemo wapiganaji wanaoungwa mkono na Iran wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Marekani yaliyotokea usiku wa kuamkia leo nchini Iraq na taifa jirani la Siria. Taarifa hizi ni kwa mujibu wa vyanzo vya serikali na shirika linalofuatilia vita la haki za binadamu la Siria. Serikali ya Iraq ilisema katika taarifa yake kwamba shambulio hilo la uchokozi wa wazi limewaua watu 16 wakiwemo raia na kuwajeruhi wengine 25. Aidha, serikali ya Iraq imetangaza kuwa itamwita balozi wa Marekani mjini Baghdad kupinga mashambulizi hayo. Nalo shirika la haki za binadamu la Siria limeripoti kuwa mashambulizi hayo yamewaua wapiganaji 18 wanaoungwa mkono na Iran nchini Siria. Hali ya utulivu ilikuwa imerejea kwa uangalifu siku ya Jumamosi mashariki mwa Siria karibu na mpaka wa Iraq, kwa mujibu wa shirika hilo. Brussels. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ametolea wito pande hasimu kuzuia kuongezeka zaidi kwa mvutano huko Mashariki ya Kati baada ya Marekani kuyashambulia makundi yanayohusishwa na Iran nchini Iraq na Siria. Borrell ametoa wito huo mjini Brussels, Ubelgiji, wakati wa mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya, akisema kila mmoja anapaswa kujizuia ili kuepuka mvutano huo kuwa mkubwa. Marekani ilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya vikosi vya Iran na wanamgambo ambao ni washirika wa Teheran katika mataifa ya Iraq na Siria siku ya Ijumaa. Rais Joe Biden wa Marekani ameapa mashambulizi zaidi ya kulipiza kisasi kufuatia shambulizi baya la droni lililoua wanajeshi watatu wa Marekani kwenye kambi yake huko Jordan. Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto leo hii amewalaumu maafisa wa serikali wasio na uwezo na mafisadi kwa mlipuko mbaya wa gesi wa Nairobi ambao umesababisha vifo vya watu watatu na kuwajeruhi wengine 280. Bila kutaja jina la anayetuhumiwa na mkasa huo, Rais Ruto amesema maafisa wa serikali walitoa leseni za kujaza gesi katika maeneo ya makazi ya watu wakati ilionekana wazi kuwa ni jambo lisilofaa, lakini kwa sababu ya uzembe na ufisadi walitoa leseni. Aidha, aliongeza kwa kusema wanapaswa kufukuzwa kazi na kufunguliwa mashtaka kwa uhalifu ambao wameutenda. Lori lililokuwa limebeba mitungi ya gesi lilipuka usiku wa Alhamis huko Embakasi, wilaya yenye wakazi wengi jijini Nairobi, na kusababisha uharibifu mkubwa na kuwafanya watu kukimbia kuokoa maisha yao. Jana Ijumaa, taasisi ya petroli ya Afrika Mashariki ilisema kwamba mlipuko huo ulitokea katika eneo haramu la kujaza na kuhifadhi gesi ambalo mmiliki wake na baadhi ya wateja walitiwa hatiani na kuhukumiwa Mei 2023. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Islamabad. Mahakama ya Pakistan leo hii imemtia hatiani na kumhukumu waziri mkuu wa zamani Imran Khan na mkewe kifungo kingine cha hadi miaka 7 gerezani kwa madai kwamba ndoa yao ya mwaka 2018 ilikiuka sheria. Upande wa mashtaka ulisema Khan na mkewe walikiuka sheria iliyosema mwanamke lazima asubiri miezi 3 kabla ya kuolewa tena. Hukumu hiyo inafuatia kesi nyingine ya Jumatano iliyopita ambayo Khan na mkewe Bushra Bibi walihukumiwa kifungo cha miaka 14 jela kwa makosa ya rushwa. Hukumu hiyo inatolewa kabla ya uchaguzi wa bunge wa Februari 8 ambao Khan tayari ameondolewa kwa sababu ya kukutwa kwake na hatia ya makosa ya ufisadi. Khan na familia yake wanasisitiza kuwa kesi hiyo inachochewa kisiasa. Hukumu hiyo ni ya 4 kwa Khan tangu alipoondolewa madarakani mwaka 2022. Berlin. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani amesema maandamano mengi yaliyopangwa dhidi ya wafuasi wa itikadi kali za mrengo wa kulia mwishoni mwa juma hili ni ishara yenye nguvu ya kuunga mkono demokrasia ya taifa. Kansela huyo ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, kwamba maandamano hayo yanafanyika katika miji kadha ya Ujerumani ni ishara ya wazi ya kuungana kwa Wajerumani kupinga kile alichokiita chuki na fedhea. Kansela Scholz ameonekana mara kwa mara akirejea kuyasifu maandamano makubwa yenye kupinga siasa za chuki na kadhalika. Yeye mwenyewe alishiriki katika maandamano ya mjini Berlin. Kwa takriban majuma matatu sasa, maelfu ya watu wamekuwa wakiingia mitaani kote Ujerumani kupinga itikadi kali za mrengo wa kulia na hasa chama mbadala kwa Ujerumani cha AfD. Islamabad. Shirika la utetezi wa haki za binadamu la Amnesty International limetoa wito wa kuachiwa mara moja bila ya masharti wanaharakati wawili wa elimu wa Afghanistan ambao walikamatwa na vikosi vya usalama vya Taliban mwanzoni mwa Oktoba mjini Kabul. Katika taarifa yake iliyotolewa Ijumaa jioni, Amnesty International imedai Ahmad Fahim na Azmi Sadiqullah, wanaharakati wanaofanya kazi na shirika la elimu la Fakri Batar, wamekamatwa kiholela. Tangu kurejea madarakani, serikali ya Taliban inatajwa kubinya haki za watu nchini humo. Shirika la Amnesty liliongeza kwa kusema kukamatwa kwa watu wao ni kinyume na sheria za kimataifa ya haki za binadamu. Nchini Afghanistan, wasichana na wanawake hawaruhusiwi kusoma zaidi ya shule ya msingi na vikosi vya Taliban vinalaumiwa kwa ukandamizaji dhidi ya wapinzani. Na hatimaye Moscow. Baada ya naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Victoria Nuland kuzuru Ukraine, serikali ya Urusi imeshutumu Marekani kwa kile ilichoeleza kuchochea Kiev katika kuendeleza vita. Kupitia televisheni ya umma, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov ameonekana akisema Wamarekani wanaongeza maumivu kwa watu wa Ukraine na wanasababisha vifo zaidi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Noa Bongo, jenga maisha yako.
Hujambo, karibu kwenye sehemu ya 10 na ya mwisho ya mchezo wetu wa Karandinga unaohusu upinzani wa kikabila na kauli za chuki, unaoitwa Maneno ya Chuki, Maneno ya Amani. Katika sehemu iliyopita, Inspekta Opande alifanikiwa kumkamata kada wa chama cha upinzani cha MPPP Salome baada ya uchunguzi kubaini kuwa alihusika na mauaji ya mwanachama mwenzake Banku. Baadaye Salome alikiri kwa kiongozi wa chama cha MPPP Bwana Dumba kwamba alimuua Banku kwa sababu alikuwa akimwonea wivu. Je, sheria itachukua mkondo wake? Tusikie kutoka mahakamani ambapo hakimu Nekesa anakaribia kutoa hukumu kwa Salome na vijana wapiganaji wa kabila la Watiribe. Kuliponya Taifa ni jina la sehemu hii ya mwisho.
Utulivu mahakamani. Baada ya kusikia mashtaka na kutoa ushahidi dhidi ya vijana hawa 15 wote wa kabila la Tiribe, mahakama hii imewakuta na hatia ya kula kiapo batili. Mahakama pia imemkuta na hatia Nabola, kiongozi wa wazee, kwa kuongoza kiapo batili kilicholenga kuleta chuki na kufanya mauaji. Kwa mashtaka haya, Nabola amehukumiwa kwenda jela miaka 10. Kimya. Mahakama inawahukumu vijana wote hawa mwaka mmoja jela kwa kula kiapo batili. Kwa kuzingatia shtaka la pili la kupanga kuwashambulia waderemba, mahakama hii imeona kuwa upande wa mashtaka umeshindwa kutoa ushahidi wa kutosha na kwamba watuhumiwa wote hawana hatia. Hata hivyo, vijana hawa wanahukumiwa miaka 2 zaidi jela kwa kosa la kumiliki silaha na kuchochea chuki. Kesi hii imefungwa. Mlete mtuhumiwa mwingine.
Haya, kimya. Salome Chirome, kwa kuzingatia ushahidi uliowasilishwa mbele ya mahakama hii, mahakama imekukuta na hatia ya kumuua Banku Mutumba. Ninakuhukumu kifungo cha maisha jela. Je, una chochote cha kusema mbele ya mahakama kabla ya kuanza hukumu yako?
Ndiyo mheshimiwa.
Unaweza kuendelea.
Najua hata nikiomba msamaha na kusema nimekosa kiasi gani, siwezi kumrudisha Banku, lakini nimetafakari sana. Ninaomba sana msamaha kwa kuruhusu chuki, ulafi, kiu ya madaraka na wivu kunitawala na kusababisha nifanye maamuzi niliyoyafanya. Ni matumaini yangu kuwa adhabu yangu italileta taifa hili pamoja licha ya tofauti zetu za makabila. Ni hayo tu Mheshimiwa Jaji.
Kesi hii imefungwa.
Hamjambo watazamaji. Jina langu ni June Palo wa shirika la utangazaji la Magange. Nimesimama nje ya mahakama katika mji mkuu Dera, ambapo kulikuwa na matukio makubwa hii leo, na baadhi yakihusisha hukumu muhimu. Kundi la vijana wa kabila la Watiribe wamehukumiwa kwenda gerezani kwa miaka 3 kila mmoja baada ya kukutwa na hatia ya kula kiapo batili, kumiliki silaha kinyume cha sheria na kuchochea chuki. Hata hivyo, wamekutwa hawana hatia katika mashtaka ya kupanga kuwashambulia Waderemba. Mkuu wao ambaye aliwaagiza kufanya hivyo amehukumiwa kwenda jela miaka 10. Lakini kubwa lilikuwa ni kukamilika kusikilizwa kesi ya mauaji ya Banku Mutumba. Salome Chirome, mwanachama wa zamani na afisa wa ngazi ya juu wa chama cha MPPP, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa mauaji hayo. Hukumu hii inakiweka kwenye nafasi gani chama cha upinzani cha MPPP? Lakini swali muhimu zaidi ni je, hili linaiacha nchi yetu katika nafasi gani? Tutapata majibu ya maswali haya magumu ndani ya siku, wiki na miezi ijayo. Mimi ni June Palo wa MBC na kurudisha studio.
Ah, June wangu, umeripoti vizuri sana June. Ehe, niambie, unataka kufanya nini sasa baada ya muuaji wa Banku kuwekwa gerezani?
Kwa kweli hata sifahamu. Nimekuwa nikifikiria kuandika kitabu. Na unajua, nitakusanya kila taarifa niliyopata wakati nafanya ripoti hii.
Oh, wazo zuri June. Na je, tayari umekipatia jina?
Ndiyo, tayari ninalo. Kitabu kitaitwa Maneno ya Chuki, Maneno ya Amani.
Oh, nimependa sana. Ila tu hakikisha nimo kwa kiasi kikubwa.
Wila jamani, tutaona. Tutaangalia mpenzi.
Basi kama hutafanya hivyo, jua tu kwamba nataka kuwa na wewe katika maisha yetu yote.
Kwa nini unapiga goti? Mungu wangu, siamini.
June Palo, je, ungependa kuwa mke wangu?
Ndiyo, Wila, nitakuwa.
Tafadhali, naomba vaa pete hii iwe ishara ya uchumba wetu.
Wila, umechanganyikiwa. Kwa nini unaniaibisha hadharani? Yaani mpaka naona aibu.
Nilihisi nitahitaji msaada wa watu na nilikuwa sahihi.
Mwangalie kwanza. Kwa taarifa yako, ningekubali tu hata bila ya watu.
Asante sana June wangu.
Mabibi na mabwana, karibuni katika bustani ya Ikulu. Rais Kanda wa Baruti sasa atalihutubia taifa.
Wananchi, asanteni sana. Mnaweza kukaa chini tafadhalini. Asanteni sana. Wananchi wote mnaelewa siku na wiki chache zilizopita zimekuwa ngumu sana kwa nchi yetu. Lakini kama tusemavyo hapa Magange, haijalishi umeanza vipi, bali ni namna gani ulivyomaliza. Hilo ndio kubwa.
Wananchi, kama mnavyojua, muuaji wa Banku Mutumba amefikishwa mbele ya sheria, na ndicho nilichoahidi baada ya kufahamu juu ya shambulizi lake. Mimi niseme sina budi kusema polisi na mahakama wameitimiza ahadi ile. Najivunia kusema hivyo. Inspekta Mkuu Opande na Bi June Palo, tafadhalini njooni hapa. Wananchi, mnaweza msio mnafahamu hili, lakini hawa watu wawili walifanya kazi bila kuchoka ili kumpata mtu aliyemuua Banku na kuizuia nchi hii isiingie kwenye machafuko. Ninayo furaha kumpandisha cheo Inspekta Mkuu Opande ambaye anakuwa Inspekta Jenerali wa Magange kuanzia sasa.
Ni heshima kubwa Mheshimiwa Rais. Nitajitahidi kutimiza wajibu wangu na kufikia matarajio yako Mheshimiwa.
Na kwa Bi Palo, nchi hii inakushukuru sana kwa moyo wako wa kujitoa kuhakikisha kuwa umma unapata taarifa. Nakumbuka ulipewa majina mengi sana mtandaoni, lakini hukujibu kwa kauli za chuki. Badala yake ulibadili chuki kuwa upendo. Kwa kutambua mchango wako kwa ustawi wa taifa hili, ninakutunuku medali hii ambayo ni tuzo ya juu ya uzalendo.
Asante sana Mheshimiwa Rais, sijui hata niseme nini.
Usijali, nafikiri nafahamu kinachotakiwa kusema. Nawashukuru, mnaweza kukaa. Wananchi, wakati huu nafahamu kuwa nchi imegawanyika. Siwezi kusimama hapa na kuwadanganya. Tunalo tatizo. Watu wetu wengi wanachukiana na tumekuwa na matukio mabaya kwa wiki kadhaa zilizopita. Leo tunataka tufungue ukurasa mpya. Kiongozi wa upinzani Bwana Dumba wa Jimbo yuko hapa. Dumba, tafadhali panda jukwaani.
Dumba, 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 Dumba. Kweli umoja inapendeza sana.
Wananchi, napenda mfahamu kwamba mimi na Dumba tumeamua kuanzisha tume ya ukweli na upatanishi ya nchi nzima, na tuna matumaini kuwa tutaondoa chuki za kikabila nchini mwetu mara moja. Dumba, ungependa kuzungumza lolote?
Asante Mheshimiwa Rais. Nchi yetu inahitaji kupona na uponyaji unaanza sasa. Haitakuwa kazi rahisi, itakuwa hatua ngumu mno, lakini kama ambavyo wote mnakubaliana nami, ni muhimu kwa taifa letu zuri kuungana. Magange siyo ya Watiribe pekee, wala Magange si ya Waderemba pekee. Magange ni yetu sote. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Banku Mutumba. Apumzike kwa amani. Asanteni sana.
Na kwa shangwe hizo ndiyo tunakamilisha mchezo wetu wa Karandinga unaoitwa Maneno ya Chuki, Maneno ya Amani. Hadithi hii imeandikwa na Crispin Mwakideu na kutafsiriwa na Angela Mdungu. Ni matumaini yetu kwamba umeifurahia na tungependa kusikia maoni kutoka kwako, na kama umewahi kukumbana na ubaguzi wa kikabila ama kauli za chuki nchini mwako. Unaweza kutufahamisha kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook, andika DW Kiswahili. Lakini pia unaweza kuusikiliza mchezo wote huu katika tovuti yetu dw.com/Karandinga. Hadi wakati mwingine, kwa heri na dumisha amani.
DW Vijana Mchaka Mchaka.
Kuazimana vitu mbalimbali ikiwemo mavazi, viatu, nywele za bandia, mikoba na kadhalika umekuwa mtindo uliozoeleka kwa jamii tangu enzi na enzi, huku vijana wakitoa sababu zao tofauti za kufanya waazime ama waazimishe vitu vyao kwa wenzao, Hapa wapo wanaosema si sawa kuazimana, lakini wapo wanaounga mkono mtindo huu na kusema ni sawa kabisa na hakuna matatizo yoyote. Awali ya yote, hebu tuwasikie vijana hawa niliozungumza nao kutoka Afrika Mashariki na Kati wanasemaje.
Naitwa Haji Salum maarufu kama Mboto, nazungumza kutokea Tanzania. Kuazimana, watu wameazimana sana. Mimi niseme, mimi mwenyewe nilishawahi kuwa naomba geto la mshikaji. Hiyo tabia tumeipitia wengi sana.
Mimi naitwa Lydia Achitsa kutoka Nairobi, Kenya. Huu mtindo wa kuazimana naona uko sawa kabisa. Hakuna mtu mwenye apendi kupendeza, hatuwezi tukakuwa na kila kitu.
Kwa majina naitwa Witness Kajuna. Suala zima la kuwazima bwana, hilo kwetu sisi kwa vijana ni kawaida. Mimi nishawahi kuwazima na nishawahi kuazimisha.
Naitwa kwa jina ya Andre Celsius, natokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika swala hilo, bwana mtangazaji, kwa upande wangu mimi sijawahi kufanya hivyo, lakini katika jamii yangu kuna baadhi ya vijana ambao wanakuwa na hiyo tabia, hasa zaidi wakati wanapokwenda ukweni. Katika jamii yangu hilo kitendo inapatikana kabisa.
Mimi naitwa Joktan, ni mbunifu wa mavazi kutoka Tanzania. Kuazimana vitu sio mtindo mbaya, na mimi mwenyewe nimeishi hiyo maisha. Sisi tumeazima magari tumeazima sana, tunavyoenda kwenye vikao ili tukatengeneze status.
Naam, mimi ni Selina Mdemu ninakukaribisha katika makala hii ya vijana mchaka mchaka. Tunazungumzia mtindo wa vijana kupenda kuazimana vitu. Mtindo tunaojadili hapa si ule wa kukodisha ambao utalipa fedha kiasi kisha utaenda kutumia kitu ulichokodi kwa siku kadhaa na kukirejesha eneo ulilolikodisha. Leo tunaangalia ule wa kuazimana, yani kwa mazoea. Unaenda kwa mtu unachukua kitu chake ambacho mhusika bado anakuwa anakitumia, wewe unaenda unakitumia alafu unamrejeshea hapo baadaye. Hilo ndilo leo tunalolijadili hapa. Karibu.
Nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika. Pesa zasumbua roho yangu.
Kuazimana vitu na kurejesha baada ya mwazimaji kutumia umekuwa mtindo ambao ukifanywa katika maeneo mbalimbali ulimwenguni, kuanzia nyumbani, shuleni, vyuoni hadi kazini, wengi wakiwa ni ndugu ama marafiki, na wapo ambao pia wamekuwa wakiazima kwa watu ambao wala hawana uswahiba nao. Kwa vijana wanaounga mkono mtindo huu, wameeleza sababu zao kadhaa, ikiwemo gharama za maisha kuwa juu, hivyo inawawia vigumu kwa upande wao kujikuta wananunua kila kitu kwa pesa zao binafsi. Hawa hapa ni Lydia Achitsa kutoka pale nchini Kenya na Joktan Maluli wa Tanzania, wakieleza sababu nyinginezo zinazowafanya kuendelea na mtindo wa kuazimana vitu.
Sababu kuu ya mimi kuazima vitu ni kwa sababu napenda kuonekana vizuri. So mimi kitu ambacho nachopenda kuazima kutoka kwa ndugu zangu na marafiki, kwanza ni nguo. As long as inanifit, nitaiomba. Unfortunately, mimi miguu zangu sina mtu naombanaga na yeye. But secondly, ningeomba viatu. Alafu thirdly, labda kama sijawezeshwa kwenda salon, nitaomba wig. Huwa naona wakati mtu hajapendeza, kama tunaenda kama ni baby shower, tunaenda harusi ama tunaenda nini, tunaambiana leo tuvae rangi fulani. So utapata kama kuna mtu ambaye hajavaa hiyo rangi yenye mlikuwa mmeambiana mvae, huyo mtu sana sana yeye ndio kila saa mnamwambia tupige picha. So kwa vile napenda picha na napenda kupendeza, kama siwezi afford, acha tu niazime ili niwe kwa kila picha, nisitumike kama mpiga picha.
Kuazimana vitu sio mtindo mbaya, ni vitu ambavyo sisi tulifanya sana. Tulikuwa mkoani, unajua, akitoka mshikaji ametoka Dar es Salaam ana laba nzuri, basi ile laba utaona vijana wote wamevaa siku baada ya siku, yani zamu baada ya zamu. Kuazima vitu kama pikipiki, baiskeli, gari, na mimi mwenyewe nimeishi hiyo maisha. Kwa baadhi ya hivi vitu unaona ni vitu vizuri sana, lakini sio mambo ya kuazimana geto. Baada ya saa anaingia fulani anaacha jasho lake pale, yani geto linakuwa geto laana. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu na vitu vya kuazimana.
Migogoro inayopelekea chuki na kuharibu urafiki ni matokeo hasi yaliyotajwa na vijana wenyewe pindi tu mazoea ya kuazimana vitu yanapoingia dosari, ikiwemo hasara ya uharibifu wa mali husika ama upoteaji kabisa wa kitu kilichoazimwa. Kwa upande wao, Witness Kajuna na Mboto Haji kutoka pale Tanzania, lakini Andre Celsius akiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa wanatoa na wao mtazamo wao juu ya kwa nini wanadhani mtindo huu haufai.
Swala Swala la kuombana vitu kiukweli, mimi niseme sio zuri, kwa sababu dunia yenyewe kwanza imebadilika. Utaombaomba, haya, umeomba gari ya mtu ili ukauzie sura sehemu, bahati mbaya umeenda kuigonga gari ya mtu. Sasa hayo ni matatizo ambayo kama watu hawajui, kuna watu wanaharibikiwa na maisha kwa kulogwa kupitia nguo hizi hizi ambazo tunazitumia. Watu wanaombana mpaka wapenzi. Mtu anasema basi huyo mwanamke wako basi hebu nikabidhi, basi niachie basi. Kuna wasanii wakubwa wana chuki, chuki kubwa sana, na hii chuki imetokea kwenye hilo masuala ya kupeana peana vitu. Sasa hivi kuwe na mipaka tu ya mazoea.
Mimi upande wangu mimi mwenyewe nishawahi kuazimisha, yani kuazimwa. Nilishawahi kushona nguo yangu nzuri, mtu akaja akaniazima, ndio nakuja hapo kwenye tatizo, kumbe naye akaenda akaazimisha. Hata hivyo hali pia kiuchumi imekuwa nayo iko juu zaidi, unaweza ukaazima wigi 200,000 ukaliharibu usiweze kulirudisha kwa hiyo pesa. Unaweza mkakosana kabisa, yani hata urafiki wenyewe ukaisha, kwa sababu tu nilimwazima kitu chake nikampotezea. Yani hayo mambo yaende yaishe.
Tabia hiyo bwana mtangazaji, siyo nzuri, ni mbaya, kwa sababu kule kusaidiwa kunaendelea kuleta umaskini, na yule ambaye unamuombaomba anachoka na anaanza kukuwepa na anakufikiria wewe kuwa mvivu. Kwa hiyo omba mara moja mara mbili upewe, lakini siyo iwe kawaida, kwa sababu utatokea mvivu.
Ukiachana na vijana hawa ambao umetoka kuwasikia msikilizaji wakisema hawaungi mkono hoja ya kuazimana vitu, wasanii baadhi na wao wamekuwa hawaungi mkono masuala haya ya kuazimana, kama ambavyo aliimba mwanamuziki Nyota Waziri kutoka pale nchini Tanzania kwenye wimbo wake wa Gere. Hebu tujikumbushe kidogo.
Haisitiri mwili, nguo ya kuwazima haisitiri mwili. Yale niliyokuambia sasa yameshakufika. Fahari ndiye mama wa ujinga.
Na wataalamu wa masuala ya afya ya ngozi mara kadhaa wamekuwa wakisema mtindo wa watu kuvaliana nguo ama mawigi unaweza pia kuchochea kasi ya maambukizi ya magonjwa ya ngozi kama mapunye, mba na utangotango. Matokeo yake inakuwa mhusika kuingia gharama za kujitibu kutokana na madhara aliyoyapata. Kwa hiyo wao wanashauri mtu kuzingatia taratibu za afya kama kupulizia dawa ya kuua vijidudu pindi unapoazima kitu unachoenda kukitumia. Huku kila mmoja akisimamia mtazamo wake. Hapa vijana tuliozungumza nao wanashauri juu ya nini kinafaa kuzingatiwa kwa wale wanaoazimana vitu.
Vijana tuache hii tabia ya kuombanaombana sasa vitu, hii ni mbaya, kwa sababu tamaa inapelekea baadaye mpaka watu kubadilika hata tabia, kwa sababu dunia imeshabadilika.
Watu waendelee kuazimana as long as si ati wewe hauna kabisa, kazi yako ni kuazima kila siku, kwa sababu hatuwezi tukakuwa na kila kitu. Unajua kuna venye huwa wanasema usitamani kitu cha jirani yako, hiyo ni dhambi. Kuazimana muhimu.
Ushauri wangu mimi nilipendelea kuwaambia hayo mambo tubadilike kabisa, tuendelee kufanya kazi ili tujitegemee wenyewe. Kuomba ni tabia mbaya kabisa.
Cha kuzingatia sana ni maradhi, tusiaminiane, yani kwa kuangaliana kwamba huyu besti yangu, kumbe mwenzako labda anaweza kawa na shida fulani, lakini haujui. Kwa mimi, kwa ushauri wangu sasa hivi, yani pambane tu, kila mtu awe na cha kwake.
Kuazimana ni kuzuri, sometimes ni kubaya, na kuna baadhi ya vitu vya kuazimana na kuna baadhi ya vitu vingine si vya kuazimana.
Vijana hao kutoka Afrika Mashariki na Kati, Haji Salum Mboto, Lydia Achitsa, Andre Celsius Zombe Munu Kalonda, Witness Kajuna pamoja na Joktan Maluli Makeke wakitoa ushauri wao juu ya masuala haya ya kuazimana. Msikilizaji, wanasema kila muamba ngoma basi ngozi lazima ataivutia kwake, na ndivyo ilivyokuwa leo kwenye mjadala huu mpana kwelikweli, tukiangazia suala la vijana na mtindo wa kuazimana vitu. Unaweza na wewe kushiriki nasi kwa kutoa maoni yako. Je, unaonaje? Njoo basi pale kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya DW Kiswahili kote Facebook na Instagram ili tuweze kuendeleza mjadala huu. Muda wangu hapa naona umeisha. Nasema asante kwako uliyenitegea sikio, lakini pia asante kwa redio washirika wote waliopeperusha makala hii hewani. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Selina Mdemo. Kwa heri.
Nashindwa na mali sina we,
DW. Karibuni.
Leo msikilizaji wetu ni Benjamin Kombi.
Ni kusema katika hali ya sasa siwezi nikasema hali ya usalama iko salama kabisa, kwani wakimbizi ni wengi, na wakati tunasikiliza habari ambazo zinapitika huko maeneo za Rutshuru, Masisi, Walikale, unaona ya kwamba hali sio nzuri kwa sasa katika maeneo yetu ya mashariki kwa jumla.
Yupo mashariki mwa Kongo, lakini katika safu yetu ya Kiswahili kina wenyewe tunazungumza na Dr. Hans Musa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mada ikiwa ni nafasi ya idhaa za Kiswahili katika ustawi wa lugha ya Kiswahili.
Tumeona kuna mchango mkubwa sana wa idhaa hizi katika kupata istilahi mpya na wakati mwingine kutumia istilahi ambazo tunazo. Kwa hiyo inawezekana sisi vile vyama au zile asasi za lugha zikawa zinaunda istilahi zake, lakini wajamii haizipati.
Pamoja na muziki zipo habari za je, umeipata hiyo? Mimi ni Sudi Mnette. Msikilizaji wa kipindi hiki cha DW leo hii tunamkaribisha msikilizaji wetu wa mwezi ambaye ni Benjamin Kombi akiwa Kirumba, takriban kilomita 200 hivi kutoka mji wa Goma kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu makususi amekuwa msikilizaji wetu wa mwezi na anatusikiliza sana. Benjamin Kombi, karibu katika kipindi hiki.
Asante. Naam, asante.
Kwanza hongera kwa kuwa msikilizaji wetu wa mwezi.
Asante, nashukuru sana mtangazaji.
Benjamin, nafahamu kama wewe umekuwa gwiji wa kuhamasisha Kiswahili na mara nyingi umekuwa ukisikiliza Kiswahili kupitia hii idhaa ya Kiswahili huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mna klabu yenu. Mambo haya yanaendelea kwanza?
Ndiyo, unajua wakati nilipoanza kufuata DW nilikuwa ningali student ama ningali mwanafunzi kwenye chuo kikuu hapo Goma, na ndipo hapo tulianza hiyo kikundi yetu ya wasikilizaji wa DW, na ilikuwa mwaka nawaza 2001, 2005 ndipo tuliunda kikundi yetu ya wasikilizaji. Lakini tulipoendelea tukiendelea na masomo, kulikuwa wakati tukakuwa na shida kidogo kidogo, na wakati nilifika mwaka wa mwisho hiyo kikundi ikadidimia kidogo, tukarudi nyuma. Na wakati nimemaliza sasa masomo, wakati nilianza kazi, nikakuwa nikahimiza wengine kusema eti kuna radio moja ambayo tunaita DW na mimi niko msikilizaji, napenda tuungane ili tuwe wasikilizaji kabisa ambao tunapendeza sana. Na nilihimiza hata vile vile maredio fulani fulani za hapa nyumbani, na kweli wakanisikiliza na kuhimiza wale watu wa radio, ndipo wakaanza hata wakaweka hizo radio kwenye ma FM na watu wengi wakaendelea kufuata sasa DW kupitia FM katika kijiji ambayo ilikuwa. Ni kusema kwa sasa tunaendelea kuhimiza watu kuhusu DW na inafurahishiwa sana, watu mingi wanafurahia radio Deutsche Welle katika eneo ambayo tunakuwa kwa sasa. Asante.
Idadi yenu wangapi mpaka wakati huu? Mnajijua, mnajifahamu kwa kundi hili ambalo limekuwa sasa likisikiliza Kiswahili na hasa kuisikiliza DW?
Ndiyo, unajua kama hapa mjini Kirumba tunakuwa na vikundi ambavyo vimekuwa vingi sana. Tunakuwa na radio moja ambayo tunakuwa RC Alas. Ni radio ambayo inakuwa na wasikilizaji wengi, na wale wasikilizaji tumeunda vikundi fulani fulani. Wakati wanapenda hiyo radio RC Alas, wanapenda hivyo hivyo DW, na wakati tunaungana nao ndio wakati tunawahimiza kuhusu hiyo radio Deutsche Welle. Na kusema idadi tunaweza tukakuwa zaidi ya 75 wale ambao wamekuwa kwenye kikundi ya wasikilizaji wa DW hapa mjini Kirumba.
Na ukifanya tathmini kwa kusikiliza, kuzungumza na watu, idadi vipi ya wasikilizaji au wazungumzaji jumla wa Kiswahili katika maeneo hayo ya mashariki mwa Kongo?
Unajua, katika mashariki ya Kongo ni watu wengi ambao wanazungumza Kiswahili. Tuseme idadi kubwa ya watu ambao wanakuwa kwenye mashariki ya Kongo ni watu ambao wanazungumza Kiswahili. Kweli wanakuwa na hiyo lugha ya mama ambayo wanazoea sana, na kweli sio kusema ni Kiswahili ambayo tunasema Kiswahili sanifu, ni Kiswahili ambayo inachangana na hiyo lugha ya nyumbani, lakini wanajitahidi wakati wanaendelea kufuata hiyo Radio Deutsche Welle, wengi wamejikaza na ukafuata kwa sasa mtu akiongea wanasema anaongea kama Mtanzania, kama hiyo Swahili ya Deutsche Welle inakuwa vizuri sana. Ni kusema wakati watu wanaendelea kufuata hiyo Radio Deutsche Welle inahimiza watu tena waelewe Kiswahili ambayo inakuwa sanifu, ambayo inastahili. Lakini kwa jumla watu wengi wanasikiliza Kiswahili na wanaendelea kuongea hivyo hivyo na Kiswahili, lakini sio Swahili sanifu na nasema hivyo.
Bila shaka Kiswahili cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au Kiswahili cha Kongo.
Tuseme hivyo, tunasema Swahili ya Kongo, tuseme Swahili ya Kongo, ndio.
Wewe binafsi umeanza kusikiliza Kiswahili lini?
Ni tangia zamani mzee wangu. Unajua mimi nimekuwa msikilizaji wa DW siku za mingi, na hapo mbeleni naweza nikasema sikukuwa najua Kiswahili ambayo nasema kwa sasa, lakini kupitia hiyo kufuata Radio Deutsche Welle unajua Kiswahili yangu kwa sasa. Hata hapa mjini Kirumba wanajua ya kwamba Benjamin Kombi ni yule ambaye anaongea Kiswahili sanifu, na kweli najivunia DW, kwani hiyo ndiyo ilinipatia motivation kujua zaidi lugha ya Kiswahili. Na kweli nilijiunga hata na masikilizaji wengine ambao wanatoka huko Tanzania, Kenya, na wale walikuwa wananipatia tena vraiment motivation sana kusema nijue tena zaidi Kiswahili. Nikisema tangia nilianza kusikiliza DW nimekuwa kabisa msemaji mzuri wa Kiswahili, naweza nikajitapia hiyo kweli.
Benjamin Kombi, kwa wale wanaokusikiliza wanajaribu kutafakari na kimsingi umekuwa ukisikika ukichangia katika mada mbalimbali katika matangazo ya DW. Sasa wangetaka kujua huyu ni mtu wa aina gani, ana familia, anafanya nini, kitaaluma yeye ni nani?
Oh, asante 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 asante. Mimi jinsi umesema hapo mbeleni, mimi ni Benjamin Kombi na nimekuwa daktari kwa sasa, niko daktari, ninatumika kazi ya udaktari kuanzia mwaka 2013. Tuseme nimefanya zaidi ya miaka 12 nikuwe katika kazi ya udaktari, na nimetumika kazi katika maeneo mengi katika mashariki ya Kongo, na kwa sasa napatikana hapa mjini Kirumba, North Kivu, na nimekuwa na mke, hata vile nimekuwa na watoto watatu. Yaani naendelea kufuatilia DW hata nikiwa daktari, hata nikiwa kwenye ofisi yangu ya kazi, nakuwa nikifuatilia DW ambayo ni radio ambayo inanifurahisha sana na inanihimiza sana. Asante sana.
Ni Dr. Benjamin Kombi, msikilizaji katika kanda ya maziwa makuu, nazungumza naye hivi sasa. Dokta, nikutambulishe kwa nafasi yako katika taaluma yako. Wewe umejikita katika tiba gani hasa, au ni daktari wa magonjwa yote?
Naam. Unajua kwenye Kongo, kwenye DRC kunakuwa wale ambao tunasema wa generalist ambao wamesoma masomo ya udaktari. Unapomaliza unaitwa daktari ambao unaweza ukatunza magonjwa yote. Baada ya hiyo masomo ambayo tumesoma, inabidi mtu afae masomo ambayo inasema specialization. Hiyo bado siyabarikiwa kupata pesa ili niweze nikafanya hiyo specialization, lakini najitahidi kwa siku za usoni nitakuwa specialist ama nitasoma hiyo specialization ili niwe kama daktari bingwa ambao wanahusika hasa kwa mambo ya ginekolojia. Hiyo ndiyo ambayo natarajia kwa siku za usoni, lakini kwa sasa mimi nimekuwa daktari ambayo tunasema generalist ambayo anaweza katibu magonjwa yote jinsi tumesoma kwenye shule. Asante.
Daktari, tukiondoka katika taaluma yako, tuzungumze maisha ya kawaida. Kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na Kongo wakati huu, na hasa kubwa la usalama katika maeneo hayo ambayo wewe upo sasa hivi, Kivu ya Kaskazini.
Ndiyo.
Vipi hali ya usalama?
Unajua hali kwa jumla hali ya usalama katika mashariki ya Kongo ni hali tete kweli. Siwezi nikasema kwa sasa tumekuwa katika usalama, hapana, ni hali ambayo inakuwa tete, kwani kwenye maeneo ambayo naishi Tunaishi hata vile vile na wakimbizi ambao wametoka katika maeneo ya Rutshuru, wametoka katika maeneo ya Walikale, wametoka katika eneo ya Masisi. Ni watu ambao tunaishi nao katika maeneo ambayo tunaishi kwa sasa, na wengi wamegonjwa, tunaendelea kuwatibu. Ni wagonjwa wa kila aina. Wengi wamekuwa wameshiwa damu, wengi wanakuwa wana matraumatism za kila aina. Ni kusema katika hali ya sasa siwezi nikasema hali ya usalama iko salama kabisa, kwani wakimbizi ni wengi, na wakati tunasikiliza habari ambazo zinapitika huko maeneo za Rutshuru, Masisi, Walikale, unaona ya kwamba hali sio nzuri kwa sasa katika maeneo yetu ya mashariki kwa jumla. Asante.
Mmepata rais kwa awamu nyingine, naseme rais mpya kwa awamu hii akiwa ni awamu yake ya pili, Felix Tshisekedi.
Naam.
Mna matumaini gani?
Unajua sisi kama watu wa mashariki ya Kongo tumekuwa kwa wale watu ambao wamemchagua kwa wingi huyu rais Felix Tshisekedi, na kitu moja ambacho tunamuomba ni kusema usalama urudishwe mashariki ya Kongo. Unajua watu wa mashariki ya Kongo ni watu ambao wanapenda kazi sana, na unapoona gisi wanapopenda kazi, wakati mambo ya usalama inakuwa mwingi sana, watu wanateseka kwa kila njia. Unapoangalia kwa mfano kutoka ngambo za huku Butembo kwenda Goma, barabara inafungiwa. Kutoka Butembo kwenda ngambo za Beni ama kwenda ngambo za Kisangani, barabara haiko. Security ama usalama mdogo unajitukuza kwa wingi sana, na inakuwa hali ya huzuni sana ambayo inaacha watu wasiendelee vizuri na makazi zao. Ndiyo maana tunaomba rais wetu Felix Tshisekedi kusema angalie, atilie manane hali ya usalama ili watu wajiweke kwenye kazi na maendeleo iweze ikaonekana katika mashariki ya Kongo. Ni kitu moja ambayo hatumuombe kusema atupatie pesa, atupatie chakula, lakini kitu moja ambacho tunasema atupatie usalama, na wakati tutapatia usalama tutajiweka kwenye kazi, na wakati tunajiweka kwenye kazi maendeleo yataonekana katika mashariki ya Kongo. Hiyo ndiyo lombe ambayo tunaomba kwa rais wetu wa DRC.
Msikilizaji wetu katika kanda ya maziwa makuu ni msikilizaji wetu huyu wa mwezi kwa mwezi uliopita wa Januari ni Benjamin Kombi akiwa huko mashariki mwa Kongo. Unajua Benjamin Kombi, watu wanasema kwamba muziki tiba, muziki dawa, muziki unaleta faraja. Wewe unapenda muziki?
Ndio napenda muziki sana mzee wangu Sudi Mnette. Unajua wakati tunasikiliza huu muziki inatusaidia tena kupata hiyo faraja. Una watu tumekuwa watu ambao tumekuwa na matrauma za kila aina, na hiyo music inakuwa ikitusaidia kwa kutuletea tena tiba kwa kimafikiri na kila aina. Nikusema napenda muziki na napendelea kusikiliza hivyo hivyo muziki. Asante sana.
Tucheze ngoma gani hapa ili kujipa faraja kidogo katika kipindi hiki?
Unajua mimi napendelea hizo nyimbo za Kitanzania, za Kiswahili, za kutoka huko Zanzibar. Nilipendelea nisikilize tena wale wasanii wa zamani ambao walikuwa wanatuchezea manyimbo za mzuri sana. Najua Mama Dude, unaweza kukumbuka hata nyimbo moja ya Mama Dude, ile ilikuwa inanitia vidonge vyao. Na mpaka hivi wakati naimba ile wimbo inanileta katika hali ambayo nafurahia tena zaidi. Ukakumbuka wimbo wa Mama Dude huko wa Zanzibar, itakuwa imekuwa vizuri sana kwangu Sudi Mnette.
Daktari ujuao hima hima sisimame, ni hawa wauguao maradhi yao yapime. Daktari ujuao hima hima sisimame, ni hawa wauguao maradhi yao yapime. Wape vidonge vyao wameze au wateme wao.
Wape wape vidonge vyao, wakinuna wakicheka shauri yao. Wape wape vidonge vyao, wakinuna wakicheka shauri yao.
Ni matumaini yangu kuwa umeburudika kwa kiasi cha kutosha. Kimsingi nikwambie tu msikilizaji, imezoeleka kwa wataalamu kuzikosoa redio kwa matumizi mabaya ya Kiswahili, lakini utafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar unaonyesha kuwa idhaa za Kiswahili za kimataifa zina mchango mkubwa kwenye kukikuza Kiswahili ulimwenguni. Mohamed Khelef amezungumza na Dr. Hans Musa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mmoja kati ya walioongoza utafiti huo.
DW Kiswahili kina wenyewe.
Karibu tena msikilizaji wetu wa Deutsche Welle popote ulipo, karibu kwenye Kiswahili kina wenyewe, nami Mohamed Khelef, na leo tunazungumza na Dr. Hans Musa hapa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania, na tunazungumza hasa kuhusu nafasi ya idhaa za redio za Kiswahili katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Karibu sana Dr.
Nashukuru sana Khelef.
Tafadhali tuanzie hapo kwanza. Ipi nafasi ya vyombo vya habari hapa, kwa maana ya idhaa za Kiswahili katika ukuzaji na uenezaji wa lugha ya Kiswahili?
Nashukuru sana. Nafasi ya idhaa hizi ni kubwa kwa kweli. Tumeona kuna mchango mkubwa sana wa idhaa hizi katika kupata istilahi mpya na wakati mwingine kutumia istilahi ambazo tunazo. Kwa hiyo inawezekana sisi vile vyama au zile asasi za lugha zikawa zinaunda istilahi zake, lakini wajamii haizipati sasa. Kwa hiyo katika muktadha huo sasa wanahabari wamechukua jukumu kubwa sana la kusambaza hizo istilahi. Lakini pia kingine tulisema kuchagiza matumizi na uundwaji wa istilahi. Wanapoalika wageni pale studio, wakati mwingine wanakuwa hawana istilahi ya Kiswahili. Sasa inabidi wawaambie watu wa lugha, jamani, wakati wenu sasa mtupatie istilahi na kadhalika na kadhalika. Na wakati wageni wengine wanafika pale wanazungumza, wanachanganya Kiswahili na Kiingereza, wanahabari wanafanya jukumu kubwa sana. Hapo hiyo tunasema hivi kwa Kiswahili. Kwa hiyo wenyewe wamekuwa ni walimu sasa, wamekuwa ni daraja baina ya wale wanaounda istilahi na wale watumiaji wa zile istilahi zetu.
Ajabu kidogo, manake kawaida kuna ukosoaji mkubwa sana kwamba vyombo vya habari ni sehemu kubwa ambapo Kiswahili kwa kutumia msamiati wao kinabanangwa. Unasemaje kuhusu hili?
Ndugu yangu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana. Hii kazi ya usambazaji na uenezaji wa istilahi, tumetoa mfano wa sauti ya Oman kule, redio ya Oman, ambao wanatumia neno ndaki ambalo hata watu wa ndani wa Tanzania bado hawajaanza kuitumia baadhi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba kazi yao wanaoifanya ni kubwa, na penye uzuri huwa hapakosi changamoto, na tumetoa changamoto mbalimbali ambazo wakizingatia zile, basi kazi itakuwa kubwa zaidi, itakuwa bora zaidi kwa hapo kutoka hapo tulipo sasa hivi na tunapoelekea kule mbele.
Naam. Tuje katika vyombo vya habari. Umeshataja mfano wa redio hii ya habari za Oman ambayo inatangaza kutoka Oman kwa Kiswahili, na kwa hivyo tunazungumzia kuhusu redio za kimataifa nje ya eneo ambapo Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa kama lugha ya kawaida kama ilivyo hapa Tanzania. Ningetaka kujua kabisa mahususi hasa hivi panapohusika tofauti ya utangazaji ya matumizi ya lugha ya Kiswahili mnavyoona nyinyi wasikilizaji na nyinyi wataalamu wa lugha ya Kiswahili baina ya idhaa za ndani katika nchi ambazo Kiswahili kinatumiwa mintarafu hapa Tanzania kama lugha rasmi na idhaa za nje, pana tofauti gani?
Tofauti moja ninayoiona sio tu kwenye idhaa, katika matumizi ya Kiswahili, watu wa ndani kuna ile dhana kwamba sisi tunakifahamu Kiswahili. Kwa hiyo hata zile jitihada wakati mwingine za kutafuta vyanzo kama kamusi na kadhalika huwa inakuwa sio mara nyingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine sana unakuta lugha inayotumika pale haivutii sana. Wale wenzetu wa nje wanataka kuonekana kwamba sisi tunafahamu Kiswahili pia, wakatumia Kiswahili vizuri sana. Na watu wa baadhi ya wananchi hupenda hata kuiga namna ambavyo watangazaji wa redio za kimataifa wanapotangaza, wanapotoa matangazo yao, uchambuzi wao, lakini pia namna ambavyo mambo yao yanavyokwenda. Hatusemi kwamba watu wa ndani wafanye hivyo, wapo kwa kweli wengi wanafanya vizuri sana, lakini kuna wengi, baadhi yao pia wamekuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo watu wa idhaa za Kiswahili za nje ya nchi, kazi wanayoifanya ukilinganisha pia na maeneo waliomo sasa, ni kazi kubwa sana. Ukiangalia Kiswahili kwa mfano Ujerumani, Ujerumani sio nchi inayozungumza Kiswahili, lakini unakuta matangazo yanayotolewa mle tunapata kama darasa sisi. Nafundisha wanafunzi wa uzamili kwa maana ya shahada ya umahiri na uzamivu. Na mara nyingi nimekuwa nikitumia marejeleo ya mahojiano ya Sauti ya Ujerumani yaliyofanywa mwaka 2015 wakati anahojiwa Ibrahim Nuru Sharif kuhusu asili na chimbuko la Kiswahili. Yaani marejeo muhimu sana ambayo sisi tunayatumia. Kwa hiyo kazi inayofanyika mle sio tu kwa ajili ya kuwapa wanahabari, lakini pia ni marejeleo ya kitaaluma. Tunayatumia sababu tunapata maoni ya wataalamu kuhusu maendeleo ya lugha adhimu na aushi ya Kiswahili.
Asante. La mwisho kabisa, pamezungumzwa hapa kuwepo ombwe, mpaka baina ya au tuseme nafasi ambayo haijajazwa baina ya nyinyi watu wa taaluma na watu wa habari. Pana kitu ambacho maanake hapa mna mahala hamkutani, na kwa hivyo kila siku inakuwa watu wa taaluma za lugha na watu wa taaluma za habari ni kama kwamba ingawa mnatumia kitu kimoja katika kufanya kazi yenu kwa maana ya lugha, lakini hamgusani. Kipi kifanyike ili mgusano huu uwepo na hivyo kuhamisha maarifa yaliyopo upande mmoja kwenda upande mwingine?
Kwanza wa wanahabari wapate dozi ya kutosha ya Kiswahili, wapewe mafunzo ya kutosha ya Kiswahili ili wenyewe wawe tayari na ule uelewa wa lugha ya Kiswahili. Lakini pia tuwe na warsha za kutosha. Tukishakuwa na warsha za mara kwa mara, tunakuwa na warsha labda ambayo inahusisha wanataaluma na wanahabari na mafunzo ya muda mrefu na ya muda mfupi, ili wanahabari hawa wanaoandika hizi habari na hawa wataalamu wanaoandaa Waswahili, wanaoandaa watumiaji wa Kiswahili wawe pamoja na waweze kubadilishana mawazo. Wakati fulani inawezekana pia jambo linafanyika ni baya, lakini huyu anayelifanya hajui kama hilo ni kosa. Kwa hiyo mtu wa nje apate nafasi. Kwa hiyo tukiwa na hizi semina na warsha za mara kwa mara itasaidia sana kukumbushana. Katika baadhi ya mafundisho ya dini, mathalan katika dini ya Uislamu tunazungumzia masuala ya tukumbushane, kwa sababu ukumbusho unawanufaisha wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata sisi wanahabari na wanataaluma tukikaa pamoja tukawa tunakumbushana, bwana, hapo unachofanya sio sahihi, na wakati mwingine wanahabari wanawakosoa pia wanataaluma. Kwa hiyo hiyo pakiwa na mikutano mara kwa mara, labda vyama vya Kiswahili vifanye mikutano yake, mabaraza yafanye mikutano yake, taasisi zifanye mikutano yake, lakini pia mafunzo ya muda mfupi na ya muda mrefu na vitabu ambavyo ni rahisi kusoma. Sasa hivi kuna changamoto ya watu kusoma. Kwa hiyo nafikiri pia ni wakati pia wa kuandaa vitabu vile vya kusikiliza. Mtu hata akiwa anatembea anasikiliza kitabu fulani ambacho kinatoa makosa mbalimbali, na baadaye nafikiri baada ya muda tutapiga hatua nzuri inshallah.
Asante sana kabisa Dr. Hans Musa, nakushukuru sana kushiriki leo hii kwenye Kiswahili kina wenyewe.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Naam, na msikilizaji wetu huyu Dr. Hans Musa kutoka Chuo Kikuu cha Islam Tanzania, ambapo tumezungumzia hapa kuhusu namna ambavyo idhaa za redio za Kiswahili zinavyochangia katika uendelezaji na ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Naitwa Mohamed Khelef na kwaheri hadi mara nyingine.
Kokote ulipo, kama ndio unajiunga nasi, kipindi hewani ni Karibuni ambacho kinarushwa kutoka DW Bonn.